Naam, habari gani mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com? Ni wakati mwingine tena, karibu sana ripota kwa nguvu, Captain mwenyewe Mika Ndaba nyuma ya kamera akiwa MTZA. Tunafahamu kwamba kwa Tanzania mwaka huu wa 2020, yani 2020, harakati kubwa ni kuelekea katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika hapo Oktoba 28 mwaka huu, na vyama mbalimbali vya kisiasa vimeendelea na michakato mbalimbali ya kupata wagombea wao. Na leo hii tupo katika maeneo haya ya Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo chama cha Chadema kimetia kambi katika eneo hili kikiwa na vikao vyake vya ndani ambavyo ni vitatu. Na leo hii tu kuna kikao kimoja ambacho kinafanyika cha kamati kuu, na maudhui makubwa ya kikao hichi ni kupata ama kufanya utafiti wa kupata majina yale ya wagombea wa urais ndani ya chama hichi, na vinabaki vikao viwili ambavyo navyo tutakuletea update hapa hapa ndani ya Ayo TV na millardayo.com ili kujua nini ni nini kinachoendelea ndani ya Chadema na kujua jina gani limepenya na jina gani limekatwa. Nyuma yangu pia kuna wajumbe mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania ambao ni wafuasi wa chama hiki cha Chadema na wapo katika eneo hili. Tunafahamu kwamba stori kubwa kwa sasa ambayo ina trendi ni swala la wajumbe. Tutapiga nao story pia wajumbe, tuwasikie wanasema nini. Ungana nasi.
Kwa majina anaitwa Basil Waziri, ni katibu wa Chadema wilaya ya Kyerwa ambayo inapatikana mkoa wa Kagera kwenye kanda ya Victoria. Mimi kama katibu wa wilaya kikatiba ni mjumbe wa baraza kuu na ni mjumbe wa mkutano mkuu. Kama hapo unavyoweza kuona ni hao walioko hapa wapo ni wote ni viongozi waliotokea mkoa wa Kagera. Ukimwangalia hapa ni mwenyekiti wa wilaya yetu ya Ngara. Ukimwangalia huyu ni katibu wa wilaya ya Misenyi ambayo ni jimbo la uchaguzi la Nkenge. Ukiangalia kamanda huyu hapa ni katibu wetu wa Bukoba Manispaa. Ukimwangalia huyu ambaye yuko nyuma yangu ni katibu mwenezi wa wilaya ya Kyerwa, na hawa ni wajumbe, ni viongozi waliotoka kwenye wilaya mbalimbali. Umeuliza swali kwa nini tuko hapa na labda nini kinachoendelea. Kesho tuna ajenda ambazo ni za baraza kuu, na baada ya baraza kuu tunakwenda kwenye mkutano mkuu. Kazi kubwa ambayo tuko nayo kesho kama sisi viongozi na wajumbe wa baraza kuu, tunakwenda kumchagua ama kumpendekeza nani apeperushe bendera ya Chadema kwenye uchaguzi wa 2020 ngazi ya urais. Mpaka sasa tunao wagombea kadha wa kadha ambao wamekwisha jitokeza, na kesho kazi ya wajumbe wa baraza kuu tunakwenda kupiga kura ya nani aweze kupeperusha bendera ya Chadema kwenye uchaguzi mkuu wa 2020, na hasa tukiangalia ni nani ambaye ni mwanasiasa ndani ya chama chetu, nani ambaye ni kiongozi ndani ya chama chetu ambaye anaweza kupambana kisiasa kubishana na upande wa pili, ama ambaye anaweza akasimama kugombea urais na upande wa pili ambao ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndo kazi yetu kubwa. Tukishapendekeza hilo jina likapatikana, sasa kazi ya mkutano mkuu ni kupeleka lile jina wakaweze kulibariki na kuliidhinisha, na baada ya mkutano mkuu tayari atatangazwa kama mgombea halisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa uchaguzi wa urais 2020.
Sawa, na labda pengine joto sasa linaonekana kupanda zaidi hususan kwa wafuasi wa Chadema kutaka kujua ama matamanio yao pengine nani ni nani. Kwenu nyinyi mnawaambia nini wafuasi ambao pengine hawakufika katika maeneo haya?
Wale ambao hawakuweza kufika na watakaotazama kupitia Ayo TV ni kwamba mambo ni moto. Mambo ni moto na haraka haraka haina baraka. Wasubiri. Sisi ni wawakilishi wa wanachama ambao tumewacha kule, kuanzia matawi, njoo kwenye kata, njoo kwenye majimbo yetu, mkoa mpaka kanda, mpaka kufika hapa. Wametutuma, na yule waliyetutuma tutahakikisha kesho anatangazwa.
Kwa majina naitwa Sina Manzi, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kichama Temeke. Tuko hapa Mlimani City siku ya leo. Leo kuna kikao cha kamati kuu, lakini kesho tutakuwa na kikao cha baraza kuu. Kwa wajumbe wote wa baraza kuu na mkutano mkuu tupo hapa siku ya leo kwa ajili ya kujisajili ili tuanze kikao siku ya kesho.
Lakini wajumbe mmekuwa mkibeba mizigo ya lawama sana wajumbe.
Sisi chama chetu hatuna lawama kwa kweli. Chama chetu ni chama cha demokrasia kama kinavyojieleza, ni chama pekee ambacho kinaitwa chama cha demokrasia, Chadema. Kwa hiyo chama chetu ni cha kidemokrasia, tunafuata haki, tunafuata usawa, na ndio maana tuko hapo wajumbe kwa ajili ya kujisajili na hatimaye kuchagua mgombea urais ambaye ataendana na matakwa ya wananchi.
Na mnawaambia nini wale wafuasi wengine wa Chadema ambao wako bado mikoani, wako majumbani, wanawafuatilia muda huu, lakini hata wale ambao wako nje ya nchi na Watanzania kwa ujumla kuelekea hivi vikao vyenu vya chama?
Tunawaambia watulie, sisi wajumbe tuko vizuri, tutawaletea mgombea ambaye kila mmoja atamfurahia, tutawaletea mgombea ambaye atatufaa katika siasa za sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba waliopo nyumbani watulie tu, wasiwe na wasiwasi wowote, sisi tuko imara, tuko imara.
Sawa.
Asante, nashukuru.